Yalipokuwa yakijiri, Rais William Ruto alikuwa akiongoza sherehe za mwaka huu za Mashujaa kaunti ya Kwale bila naibu rais rasmi.
Na hata hivyo, maswali ya itifaki kwenye makaribisho na kimuonekano yalionekana kushikilia zaidi naibu rais mteule Kithure Kindiki.
Na kama Emmanuel Too anavyoarifu ni kwamba hotuba ya rais ilionekana kumsuta kimafumbo naibu wake aliyefurushwa ofisini Rigathi Gachagua.
Kutoka mwanzo kulikuwa na hatihati kuhusu nani atakayemkaribisha Rais William Ruto kulihutubia taifa.
Pokea shukrani nyingi kutoka kwa Wakwale.
Ratiba hii ya sherehe za Mashujaa kaunti ya Kwale kwa mara ya kwanza kabisa tangu Rais Ruto achukue mikoba ya uongozi miaka 2 iliyopita ikikosa jina la naibu rais. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitwikwa majukumu ya kumkaribisha kiongozi wa taifa.
Kupitia kwa sheria ya kitaifa na kulingana na katiba yetu, tumethibitisha kwamba hivi vitengo ama hizi taasisi zinafanya kazi.
Licha ya ukosefu huo, kulikuwa na ishara tosha kwamba naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ndiye alikuwa naibu rais, japo kwa kimya kimya.
How are you? Kwa salama? Asante sana.
Kwanza kabisa akimlaki Rais William Ruto katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Kwale na baadaye kufika katika uga wa Kwale kwa sherehe za Mashujaa chini ya ulinzi mkali. Gari lake likikosa bendera kama naibu rais ama kama za mawaziri wengine. Yaani si naibu rais, si waziri. Akikaa mkono wa kushoto wa rais, sehemu ambayo huwa hifadhi ya naibu rais, akimkaribisha Rais Ruto tena mbele ya waziri mwandamizi Mudavadi. Ishara kwamba ndiye mkuu zaidi baada ya Rais Ruto. Kwa mara ya kwanza kabisa Ruto akionekana kuvunja kimya chake japo kwa mafumbo kumhusu naibu wake aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, akimrejesha kusoma historia ya mashujaa wengine kama vile Mekatilili wa Menza aliyepigania haki za Wakenya haswa wakazi wa Pwani wakati wa kutafuta uhuru kutoka kwa mkoloni.
In confronting colonialism, Mekatilili wa Menza did not seek to free her village or region from occupation by a community. Instead, she resisted the structures and institutions of a system of exploitation and tyranny in the knowledge that defeating it would free a whole nation.
Akizungumza kimajazi kumpiga vijembe Gachagua, akisema kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo.
Any formula seeking to exclude, alienate or disenfranchise any person, group of community for any reason is repugnant to the very essence of our nationhood.
Na baada ya sherehe kukamilika, mkondo ulikuwa ni ule ule. Kindiki alikuwa wa pili pia kuondoka jukwani baada ya Rais Ruto akionekana akitembea sako kwa bako na bosi wake walipoondoka na kufika kwa chakula cha mchana. Kutoka Nairobi hadi Kwale, swali la nani naibu rais wa taifa la Kenya limeendelea kuibua maswali hata zaidi, Rais William Ruto akilazimika kuhudumu na kuhutubia taifa bila msaidizi wake kwa mara ya kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, uga wa Kwale, kaunti ya Kwale.